Shemeji. Baby. Baby.
Karibu. Vipi, tukusaidie nini? Tukupikie chakula cha mchana, cha usiku ama cha asubuhi kabisa?
Ni mimi, usijipe shida sana kufikiria. Na hichi ambacho nachokiona ni sawa kabisa. Kwanza pole sana. Lakini pia nikupongeze. Hongera sana. Shemeji yangu wewe shujaa sana sana sana. Kuna kitu labda nikujuze. Rachel ni dadangu. Mama mmoja. Ila tumetofautiana baba. Babake Rachel alimuoa mamangu mimi nikiwa mdogo sana. Babake Rachel alikuwa maskini sana. Lakini alimuoa mamangu, wakachuma wote pesa na mali zote ambazo nazozitumia wewe. Alichokifanya babake Rachel, mali zote alimwandikia Rachel bila mimi kupata chochote kile. Sikuumia sana kwa sababu hakuwa baba yangu mzazi. Ila nikakaa nikafikiria, nikawaza, kwa nini afanye vile wakati mali alichuma yeye na mama yangu? Kivyo vyote zile mali zinanihusu. Shemeji, ulikuwa ukijiachia sana. Niligundua udhaifu wako, nikaamua kutengeneza mchezo mimi na mpenzi wangu wa zamani. Usichokijua, Naomi ni mpenzi wangu muda sana. Ila nimefurahi sana, umenirahisishia kazi. Nimefurahi sana kile ambacho nilichokuwa nikikifikiria na kukitaka leo nimefanikiwa kukipata. Sasa hivi nipo katika harakati ya kubadilisha hati za nyumba na mali nyingine. Hilo sakata lako wewe na mkeo mtalijua wenyewe. Najua kitu gani ambacho kinakukuta. Pole sana.
Sijui kwa nini binadamu hatuna fadhila. Yaani mtu unaweza ukajitahidi ukatenda wema, lakini ukaja ukalipwa mabaya. Hebu angalia unavyopata shida. Angalia unavyohangaika. Umekuwa sio mtu wa kutulia kabisa. Na kati ulikuwa umekaa sehemu umetulia. Kila unachokihitaji nilikuwa ninakupa. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu nikutimizie chochote unachokihitaji mume wangu. Hatimaye ukaja ukanilipa mabaya. Sawa. Kwa sababu ilikuwa ni maamuzi yako. Lakini Jifunze kwamba tamaa sio nzuri. Tamaa ni kitu kimoja cha ajabu sana. Unamwona kakangu? Unadhani babangu alishindwa kumpa baadhi ya mali? Kwa nini alinirithisha mimi? Kwa sababu aliona sina tamaa. Kakaangu pamoja na mamake ambaye ni mamangu mimi walimuua babangu. Bhailam, utahangaika sana maisha yako yote. Yaani nitaongea mambo yote, sidhani kwamba ndio msamaha wangu labda umepita. Mimi hayo hayanihusu. Ila swala langu tu ni moja. Naomba ukanitoe pale uliponifukia na ukanizike upya. Endapo utofanya kile nilichokwambia, nitakusumbua maisha yako yote. Hutokuwa na furaha kwenye maisha yako hata siku moja. Nitakusumbua mpaka pale utakapoingia kaburini.
Baby, nishaanza kupata wasiwasi. Moyo wangu hata uko sawa kabisa.
Wasiwasi wa nini?
Si Bhailam alivyokuja hapa nyumbani, unadhani niko sawa hiyo?
Mimi nimejua unaongea kitu chingine. Kumbe unamzungumzia yule mdhaifu wa akili, mwili, mpaka hisia pia. Sasa mtu kama huyo kweli wewe unamhofia nini sasa?
Mama siara nini?
Sikia, hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza akakuletea ujinga. Sijui umenielewa. Kuwa huru, kuwa na amani. Sawa?
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye. Kazi njema.
Naomi, kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu na kuniharibia maisha? Kwa nini? Hauna cha kujibu, si ndio? Hauna cha kujibu, si ndio? Nakuuliza! Kwa nini umenifanya mimi Bhailam kwa mikono yangu hii miwili nikamuua mke wangu kwa sababu ya ushenzi na ujinga wako? Unakuja kwenye maisha yangu, unakuja kuniharibia maisha. Wewe mwanamke mmoja mshenzi mmoja tu wewe. Wewe. Sasa sikiliza. Utalipa. Ili utalipa. Kwa sababu mimi ni mdhaifu sana. Mimi ni mjinga sana. Hii zamana utaipokea.